Hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Umeona hiyo? Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa nini? Mafuta. Rudia tena kidogo, inoge.
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Nini? Mafuta. Sasa mikono hii Mungu ameitia nguvu. Napogusa kitu ndipo kinaanza kubadilika pale pale kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wangu. Mimi nguvu ambazo Mungu amenipa ni za kufanya kazi ya mikono yangu na nizalishe. Lakini unapoliitia jina la Bwana linaanza kufanya kazi saa hiyo hiyo. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Je, nataka nikuulize, nira gani inakusumbua? Inawezekana huna fedha. Inawezekana unafanya biashara kipato kinakuwa kidogo. Inawezekana umebuni ufanye hichi ufanye hichi, lakini hakuna kinachokuwa. Kwa nini? Kwa sababu ya nira iliyokuwa katika shingo yako. Nataka nikutangazie kwa upana na marefu, baada ya kupaka mafuta, hiyo nira ndio itavunjika. Inawezekana kuna vitu ambavyo umeruka, umetumia pesa mpaka umechoka. Inawezekana kuna mzigo umenunua biashara, umetumia pesa ili biashara yako irudi sawa sawa, haijarudi. Unazidi kupata nini? Hasara. Inawezekana watoto wanakutesa katika elimu, hiyo ni nira. Inawezekana jirani yako anakutesa, hiyo ni nira. Anakuona, anaona kitu kingine tofauti kabisa. Hivi unajua hapa kuna watu kama hawana pesa, hamna hata mtu anahaja nao. Kwa mara nyingine katika kupendana na watu, muangalie mtu, usikute anakupenda kwa sababu ya pesa ulionayo. Hapo sirekodi. Mara na jambo liko ndani ya huyo mtu, kwa hiyo wanafuata kilichoko pale. Kwa kila mtu ana design ya kumpenda mtu kwa design yake. Design hizi, design hizi, na zile na zile, hivyo. Ukweli ndio huo. Kama huna duka, Mama Lona, ungekuwa huna duka, kuna watu wangefika kukutafuta kwamba tuuzie chochote. Wanakuja kwa sababu kuna kitu wanafanya nini? Hata hawa waimbaji kama hamna vyombo, na yeye ni mwimbaji, ukimwambia njoo sana, kwambia mzee, unakuja kufanyaje? Kupiga sakafu au kupiga nani rufu juu? Kwa kuwa kuna vyombo anaona pale muunganiko wake kinamvuta, anakwenda kutumia kile ambacho anataka kukitumia. Bwana asifiwe. Poneni katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu Kristo. Nahesabu mpaka tatu, mpatie Bwana makofi ya shangwe. 1, 2, 3, makofi kwa Yesu. Bado ongeza tena makofi zaidi. Wanaume miluzi wa mabaketi, piga tena makofi kwa Bwana. Kwa kuwa leo kumezaliwa jambo jipya. Ngoja nianze. Kwa kuwa leo limezaliwa jambo katika maisha ya nani? Sema maisha yangu. Ukiota ndoto mayai yametagwa mengi, tuingie sasa kwenye ile kazi maalum. Tumtolee Mungu kwanza sadaka zetu, alafu tuingie kwenye ile kazi maalum. Bwana asifiwe.